Wanahabari, nashukuru kwamba leo mmekuja hapa, lakini lengo kubwa la mimi kuja hapa na timu yangu kutoka wizara ni kuangalia maendeleo ya mradi huu wa ujenzi wa nyumba za wale waliokuwa wanaitwa wa Magomeni Quarters. Mtakumbuka kuna wakati eneo hili lilikuwa na vijumba vidogo vidogo vingi tu ambavyo wananchi waliokuwa hapa walikuwa wanakaa. Lakini vijumba vile vilivyobomolewa ndipo ambapo serikali sasa baada ya kuona muda mrefu wananchi wale walikuwa wanaishi mahali ambapo hapaeleweki, ikawa kama vile wametapeliwa. Lakini baadaye serikali ikaamua kuchukua hili eneo na kusema sasa wajengewe nyumba. Kwa hiyo hapa sasa tupo tunaona hatua ambayo majengo haya yamefika, ni majengo ambayo yataweza kuaccommodate familia 656. Sasa leo nimefurahi kwa sababu nimeona kasi inavyoendelea. Kama mnavyoona, tumewakuta watu wanaendelea kila mahali na wamenihakikishia kwamba kufikia Januari watakuwa wameshamaliza haya majengo. Lakini kama mnavyoona haya majengo ni majengo ambayo yamewekewa huduma tofauti na yale waliokuwa wanaishi, na ndio lengo la serikali kwamba mtu akitoka kwenye jengo fulani ambalo alikuwa anaishi katika hali ngumu, akiingia kwenye jengo ambalo unasema pale ulipokuwa unaishi hapafai, tubomoe, basi aingie kwenye eneo ambalo liko vizuri. Nadhani mmeshajionea wenyewe. Vinginevyo niwashukuru sana TBA kwa hatua hii waliofika, lakini wakimaliza hata kabla ya Januari mimi ningefurahi zaidi. Hapo walipofikia imeshindikana, ilikuwa imechelewa kidogo kwa sababu tulikuwa kama serikali hatujakamilisha kuwapa fedha, lakini kama mlivyosikia ni kwamba sasa hivi wameshapata fedha. Kwa hiyo wamepata fedha, hawana sababu ya kisingizio cha kusema hawatamaliza muda huo waliosema. Kwa mujibu wa taarifa niliyopata leo kwa mtendaji mkuu, amesema Januari hizi nyumba zitakuwa zimehamiwa. Sasa hivi wanachokifanya, ukiangalia wameandaa pale eneo la kuweka maua, bustani ambayo watakuwa wanachukua hapo wanapanda mahali ambapo wameplan. Lakini pia fence kwa ajili ya eneo hili, kuna chain link fence kwa ajili ya gharama ndogo, lakini wakishaiweka watapanda na maua ambayo yatacreep, kwa hiyo mtu hataweza kuwa na anaangalia kwa huku ndani. Lakini pia yale maua yatakuwa yanasaidia kuleta oxygen. Si unajua mimea inatengeneza oxygen. Ukiangalia eneo hili lilivyokuwa congested. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Wako vizuri nadhani. Kwa sehemu nyingine sasa ni maeneo ambayo serikali imeshatoa kwa wakala wa majengo. Kwa bajeti ya mwaka huu kwanza tumetaka waboreshe zile nyumba zilizopo ili wawapangishe, kwa sababu nyingine zinapangishwa kwa 3,000, 2,000, wengine hata unaona aibu kwenda kudai. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha tulitenga fedha kwa ajili ya kuisaidia TBA kwa sababu ile haikuwemo kwenye plani zao, na sisi kama serikali ambao tunataka wananchi waweze kupata huduma, wataenda watafanya ukarabati wa zile baadhi. Kuna maeneo mengine watajenga, lakini kubwa ni kuhakikisha kwamba maeneo yale yaliyorejeshwa mikoa yote Tanzania nzima yanaboreshwa, yanatengenezwa kwa plani za sasa, sio tena za zamani ambazo kuna kitu wanaita sprawling city, yani mji umetapakaa, alafu matokeo yake gharama inakuwa kubwa sana ya kuendesha mji kama huo, kwa sababu kama umepeleka nyumba ya mtu mmoja mmoja kila mahali, hata umeme kuvuta una maana nguzo ya kila mtu. Wakati ungeweza kujenga majengo kama haya, manake umeme unatokea sehemu moja, nguzo sehemu moja, lakini unapelekwa kwa watu wengi. Kwa hiyo nguzo moja inaweza ikasevu watu wengi. Sasa huo ndio mtazamo wa sasa hivi. Lakini hata eneo lile badala ya kuchukua watu tu wachache, unaweza ukachukua watu wengi sana. Kuna eneo lingine ambalo nafahamu kwamba TBA wana mpango nao ni kule Wazo kule, unafahamu pale kwenye kiwanda cha simenti. Kuna eneo ambalo pia walipewa. Lina eneo kama hili ambalo wanaweza kufanya kitu kama hicho pia. Kulikuwa na mpango huo, sina uhakika kama wamefikia wapi kwa sasa, kwa sababu sikuja kwa ajili ya hiyo. Nadhani watakuwa wanatuletea progress report kila baada ya miezi mitatu. Kama mambo yote yataenda sawasawa, kama tulivyosema ni kwamba hawa TBA wameshapewa fedha zote. Serikali imetoa fedha zote zilizokuwa zinatakiwa kukamilisha, sio kuendelea na ujenzi, kukamilisha ujenzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu hawezi kuwauguza, yani wakaugua wafanyakazi wote wa TBA. Lakini kama ni uzembe wa kwao, kwa kweli unafahamu serikali ya awamu ya tano haitaki uzembe.
Kwa hiyo utasikia majipu yanavyotumbuka tu. Basi ninaweza kusema hivyo. Nimekuwa nikiwaelezea wenzetu kwamba kwa sababu haya majengo lengo lake lilikuwa kujenga kwa gharama ndogo. Utaona unit moja kwa gharama zilizofanya sio kubwa kama unavyofikiri. Unit moja inakwenda kwenye milioni 70 tu. Unaona? Ukiangalia kwa wengine ingekwenda zaidi ya milioni 150, 200 kwa unit moja kwa level na ngazi na ubora huu. Sasa kwa upande wa kupunguza gharama, miongoni mwa maeneo ni hayo, isipokuwa sio kwamba haijawekwa kabisa. Kuna mtazamo wa kuweka kwa mfano kiashiria moto kwenye maeneo yale tunayofikiria kwamba moto unaweza ukatokea. Kwa mfano jikoni ndiko hasa asilimia kubwa. Kama jengo limedesainiwa vizuri kwa umeme, basi mahali ambapo unafikiri unaweza ukatokea moto ni kwenye jiko. Kwa hiyo huko kutakuwepo na hivyo viashiria. Lakini kuweka kila mahali kidogo inakuwa ngumu. Ila zile njia za kukimbia, si ndio? Lakini vifaa vya kuzimia moto hivyo vyote vimewekwa. Ila ile ya kuashiria kwamba mtu labda moto sasa unakuja nini, tunaweka kwenye sehemu zile tunazofikiri kwamba moto unaweza ukaanzia, na hasa ni jikoni. Lakini ukienda bafuni, moto utaanziaje bafuni? Labda umeme kama haukudesainiwa vizuri. Lakini umeme umedesainiwa kama mlivyosikia, ni TEMESA ndio wanafanya kazi hii. Na TEMESA ni wazuri kweli kwenye masuala ya umeme, kama ambavyo walivyo TBA wazuri kwenye masuala ya majengo. Ukiwawezesha hawana shida. Tatizo ni fedha. Lakini fedha zinazopatikana kama hivi tulivyowapa sasa, mtaona.
Januari ni mpango mkakati wetu na hiyo inatokana na jinsi tulivyojipanga baada ya kupata fedha. Na hadi hivi sasa tumeshakamilisha 81%. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Kwa nini tunasema Januari? Tunasema Januari kwa sababu kwanza fedha tunazo, lakini pili hapa tunafanya kazi usiku na mchana. Nadhani kuna baadhi yenu wapo ambao wamewahi kufika. Tunaposema usiku na mchana ni kwamba kuna watu wanaolala hapa site. Kwa hiyo tumejipanga hivyo kwa zote kwa wale watu ambao wanapaswa kutusupply tumeshazikamilisha kama ambavyo mtaona. Kuna swala mathalan tumeangalia vyumbani, kuna maeneo ambayo tutapaswa kuweka tiles kwa dhana iliyopo sasa hivi ambayo ni ya vitendo kwa kuwezesha viwanda vya ndani. Tiles zote za jengo hili tunazichukua kutoka katika viwanda vyetu hapa. Kwa hiyo sio swala la kuimport ambako sasa hivi kumekuwa na maneno mengi, ucheleweshaji hususan kwa bidhaa ambazo zinaagizwa nje ya nchi kwa sababu ya COVID. Kwa hiyo bidhaa zote za jengo hili zilizo nyingi tunazipata hapa hapa. Kwa hiyo ni